Mwisho siku ya uteuzi kwa nimerudisha. So everything is going good. Sijawekewa pingamizi lolote na nilikuwa nasubiria mapingamizi, hamna pingamizi hata moja.
Kuna video yako moja inasema yani wewe huwezi kuja kushabikia Yanga maisha yako yote.
Na hiyo sasa ukizungumzia mambo ya historia, mimi historia sitaki. Yanga ambayo tunaitaka ni hii Yanga ya GSM.
Kwa sababu umepewa hela.
Hii Yanga mpya.
Kwa sababu umepewa hela.
Wewe umejuaje? Ulikuwepo wakati napewa?
Si umesema pale kwamba umepewa mtonyo.
Wapi wewe kiherehere? Nisikie nikwambie, mimi ndo kiherehere wa Yanga kuanzia sasa hivi. Yanga ya sasa hivi sio Yanga ya kusema. Namwambieni Mwarabu anguruka. Mwambieni Yanga ya sasa hivi sio Yanga ya kusemwa semwa. Atadhalilika kwa sababu Yanga ya sasa hivi tuna vitu. Tumeleta mtoto leo anapiga bana, kwa kweli. Nataka nimweke Shilole pale tupate choma ya kung'aa.
Wema Sepetu kashaanza kumposti.
Hawezi Wema naye bana, mwezi Shilole bana.
Wema kamposti ujue.
Sasa kumposti ndo nini?
Chini pale mtoto mkuja
Mimi ndo niko na GSM kila siku.
akia Mungu.
Kwa hiyo ina maana kumuita tu mchezaji bana, sikiliza ndugu yangu, usihangaike, pumzika hapa, aishapigwa sana yule. Yule apigagi watu, yule anapiga mpira tu.
Watu wanasema eti nyinyi mtakuwa mmemkopi Diamond nyinyi, ndio maana mnajipeleka Yanga sana.
Kwenye nini? Kumkopi nini sasa?
Sikupewa madili.
Kwani Diamond ndio wa kwanza kushabikia Simba? Diamond lini?
Mimi kushabikia Simba.
Unatafutaka kunisikizaga vitu wewe, unabuniki masuala ya kunisikiza lini? Mimi ni Yanga na
Baba Levo, utaratibu wa kusafiri na ndege sasa hivi umekuwa ni mpya sana, au sio?
Sasa ni kwa sababu ya siasa, ni muda wa siasa, tunaenda kuandaa majimbo na kila kitu. So tunaenda nyumbani, nimekuja na brother yangu Zitto Kabwe, sasa hivi yuko ndani. Tumekuja kwa ajili tunasafiri kwa ajili ya kwenda kuandaa majimbo yetu. Basi hakuna kingine. Sasa unajikuta unakuwa unatakiwa uende Kigoma kuandaa jimbo, lakini pia kuna kazi iko Dar es Salaam.
Sasa Baba Levo,
Kwa unaruka faster, unaenda kuandaa, afu unarudi, maisha yanaendelea.
Hizi hela za kuendea na ndege na kila kitu unapata wapi?
Mimi nina hela, napokea mshahara wewe.
Ah, hela una nani anakupa?
Sina, umejuaje?
Una hela bwana.
Kwa hiyo nimepanda bure sasa.
Huyo hata kama sio vunja bei Shilole.
Kapande na wewe. All in all ni kwamba tumefanya vitu, tumepiga mangoma mengi makubwa mazuri. So riski imeanza kuingia. So unapopata riski, huwezi kuwa umepata riski ukaambia tu Baba Levo amesafiri na trekta, haiwezekani.
Na imani pia Baba Levo, kwa situation ambayo pia uko nayo sasa hivi, najua mipunga inaingia sana.
Ni kweli mahela
Sasa hivi walimu hawatakupigia simu kwa ajili ya ada ya watoto za shule, maana unasumbua sumbua sana.
haiwezekani. Juzi nimepokea kinua mgongo milioni Magufuli, waliopita madiwani wenzetu bwana walipata hela kidogo imenenepa. Magufuli katupiga 11 na 500,000, sio mbaya. So unaweza kumaliza baadhi ya vitu ambavyo vidogo vidogo, maada manini, makodi kidogo, hata ukilipa miezi mitatu sita sio mbaya. So kwa hiyo hilo tunashukuru, na pia tumeanza kufanya kazi, mangoma yana hit na vitu kama hivyo, tunapata shows, Vunja Bei wapo, Vunja Bei wana support, so everything is going good, kila kitu kinaenda vizuri, sioni kama kuna kitu chochote kibaya.
Na begi ubadilishe sasa Baba Levo.
Begi hili ni kwa ajili ya mtoto wangu Levo, nimemnunulia vitu vyake, madaftari ndio yakomoa, hamna nguo.
Mbona begi, mbona half begi inaonekana la zamani bwana?
Mbona unifuatilia kimaisha? Mbona unifuatilia kimaisha?
Begi linaonekana la zamani kabisa.
Sawa, yani kwa maana begi ukishalitumia mara moja utakao ulitupe, umerogwa.
La mtoto hilo umemnyang'anya.
Mbona hii mic ni ya zamani? Samisago hii mic abadilishe.
Umemnyang'anya mtoto hilo begi.
Sawa, la mtoto ni mtoto wako. Levo ndo mtoto wangu wa kwanza tangu mpaka leo ameshakula zaidi ya container tatu za vyakula tangu nimemzaa mpaka leo.
Alafu juzi
Baba Levo,
Na hatazirudisha.
nimekutana inabidi ukapumzike. Juzi nimekutana na taarifa kwamba yani wewe ndo mmoja kati ya wasanii ambao wanalipa hela ndogo sana kwenye video. Yani ni baili kwenye kutoa video, ndio maana unapigwaga video fulani hivi.
Ana akili kweli hivi ndio swali mtu anaweza kumuuliza swali. Mbona akili zake huyu? Na huyu atafukuzwa tu kazi na Samisago nakwambia.
Baba Levo,
Kwa sababu wewe umeona hii video tena? Video ya tena ina wananchi mle ndani zaidi ya 200 wana mabendera na kila kitu. Wananchi wamelipwa. Unajua kulipa mwananchi mmoja buku. Umeona mambo yake yanazalilisha watu. Watu wamelipwa 20,000 20, 30, 40, wako 200, wakiwa 200 unalipa shilingi zaidi ya milioni 7. Alafu unakuja kuzungumza
Milioni 4, milioni 2 bwana Baba Levo.
sasa milioni 2 ni ndogo. Unalipa mshahara shilingi ngapi? Unalipa mshahara shilingi ngapi? Unalipa wewe unalipa mshahara shilingi milioni 3 kwa habari gani mwehu?
Milioni 3, milioni 3.
Baba Levo, by the way, Ngongingo inafanya vizuri sana sasa hivi, na tukizungumzia ngoma ambazo pia zinafanya vizuri sana mtaani ni Ngongingo.
Yeah, Ngongingo ni hatari. Yeah.
Na story behind ambayo tunayo ni kwamba Ngongingo nasikia Diamond alikuwa ameshirikishwa kwenye ile ngoma.
Yeah.
Na nasikia kuna version kama mbili.
Ni kweli.
Kwa nini hujaitoa ile ambayo pia umefanya na Diamond?
Ngongingo ya kwanza tulikuwa tumefanya na Diamond Platnumz, lakini nikaona kwamba Diamond amefanya manyimbo mengi sana na Rayvanny. So tukamfuta. Verse yake ndio ile nimeimba mimi.
Uliogopa au?
Tulimfuta Diamond Platnumz, verse yake nimeimba mimi, so mimi nitafanya ngoma yangu pia na Diamond peke yake. So hakukuwa na haja ya kuwachanganya wote kwa sababu wametoa maboko wako wote, wametoa sima nini nini wako wote, so for this time
Kwa nini usimfute Rayvanny akawa Diamond? Kwa sababu na
wewe tulia nikwambie kielele, unamfuta kwanza mkubwa, unapeleka kwanza kidogo, watu wakisema sema unaachia na kikubwa.
Unafunika kila kitu. That is. So nimemfuta Diamond, verse yake nimeimba mimi na yeye, mimi na Diamond tuna ngoma yetu nyingine ambayo tunafanya, taachia soon. Pia nina ngoma na Zuchu, namaliza WCB wote.
Unateleza tu.
Namaliza wote. Nikimaliza hapo sasa nahama, nahamia timu nyingine.
Nasikia kwenye ngongingo verse ya Diamond ilikuwa sio poa.
Ndio hiyo nimeimba nayo siipo, iko sopo wapi? Sipo. Verse ya pili ndio ilikuwa Diamond. Kingine zaidi ya uandishi wa ngoma na urafiki wa kawaida, kula, kunywa na kuenjoy, mambo mengine yanaendelea. Alafu kumbuka Shilole ni tajiri, kwa hiyo lazima niwe naye karibu ili kupata udambu udambu.
Okay. Wewe Baba Levo, kuna baadhi ya message ambazo zilileak na wewe mwenyewe ndo ulizilikisha zile message kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ugomvi ulivyokuwa unaanza kati ya Shilole pamoja na bwana wake Uchebe, na alikupigia simu unasema since bado vitu havijaanza kuwa vimeharibika zaidi, na ulilikisha zile message.
Lengo la kulikisha message zile ni baada ya kuona tuhuma zimekuwa ni nyingi na kuonekana kama labda mimi ndo nime push Shilole aweze kuachana na mume wake. Lakini nilionyesha kwenye message namna ambavyo nilikuwa namkatalia Shilole asiachane na mume wake. Kuachana na mume wake ni kitu kibaya sana. Au sio bwana?
Yeah, sure.
Nilikuwa naonesha hivyo na baadaye alionyesha kwamba anatuma machozi, analia. Sikuweza kutiririka vyote kwa sababu kuna mambo mengine sikutaka watu wayajue, ni mambo ya siri, lakini alionyesha kwamba ni kitu kibaya na hakulizika nacho. Yes.
Shilole najua anaweza akawepo kwenye bad mood mwisho wa siku na vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa vinatokea. Una participate kwa namna gani ili kuhakikisha Shilole anakaa vizuri kabisa na anakuwa hana stress kwa design hiyo?
Tunafanya music, tunacheza mziki, tunaimba, tunaenjoy, tunakula, tunakunywa, story nyingi, tunamchekesha na kila kitu. Anarudi katika hali yake ya kawaida kwa sababu sasa hivi yuko katika suffering kuona amemalizana mahusiano haya, anataka kuanza mahusiano mengine. Je, huko anapokwenda patakuwa ni salama na vitu kama hivyo? Kwa hiyo tunajadiliana mambo mengi. Yeah.
Kama mshikaji wake labda ameshakuonyesha labda mtu yoyote ambaye anahitaji kudate naye, labda
Hajanionyesha, watu wengi wanamtaka, watu wengi wanamtongoza.
kuna star yoyote labda, hebu wawili watatu.
Wengi sana mastaa, wengi. Siwezi kutaja.
Baba Levo, wewe si ndio umesema?
Atataja mwenyewe, anakuja kuongea na waandishi wa habari yeye mwenyewe. Atakuja kuongea nao.
Umesema wewe ni kiherehere, kwa hiyo ni lazima basi hata.
Hiyo hata hiyo siku ya place yake nitakuwepo kama kiherehere kiedimswede.
Okay. Okay.
Lakini ni wengi wanatafuta namna ya kuweza kurudi kwake. Wengine walikuwa ni wapenzi wake, wanatafuta namna ya kuweza kurudi kwenye nafasi yake kuweza kufanya vitu kama
Okay. Uchebe alizungumzia pia kuhusiana na hilo swala na anaonekana ni moja kati ya watu ambao kimuonekano wa watu kama Shilole ana tuhuma nyingi, na moja kati ya video ambayo ilitrend sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni ile video ambayo kulikuwa kuna birthday na Shilole alikuwa anamlisha Uchebe keki, lakini pia Uchebe alivyomlisha Shilole keki, Shilole akawa kama anajifuta fulani.
ile siku ile. Kosa la Uchebe, mimi ndo nilikuwa MC.
Kwa sababu gani? Okay.
Yeye Uchebe sherehe ilikuwa ni ya mke wake, birthday ya mke wake. Tunamuita masaa matatu, njoo Uchebe uje ulishwe keki, yuko amejificha kama handsome boy, hamna kama mambo hivyo. Yeye itakiwa atue pale, awe participate, awe participate kwenye sherehe ya mke wake kama mwanaume ambaye mke wake anafanya sherehe. So hilo ni kosa lake, ndio maana Shilole alikasirika siku ile, wala hakukuwa na kingine.
Okay. Kwa namna hiyo nafikiri kabisa Uchebe amepewa platform ambayo ameshindwa kuitumia.
Yes, amepewa mapenzi na tajiri, amekuwa analala na tajiri kitanda kimoja, anampiga mabusu tajiri, alafu wetu unampiga na kofi tajiri.
Okay.
Huo ni wewe. Amevurugwa, amevurugwa.
Watu wakawa wanazungumzia kwamba Shilole kipindi anaposti ile picha ambayo amepigwa ni picha ya muda mrefu sana, na Uchebe alizungumzia ni picha ya muda mrefu, lakini
Moja kati ya makosa makubwa ambayo aliyafanya Uchebe ni kusema kwamba hizo picha ni kweli lakini nilimpiga zamani. Kumbe ulimpiga. Sasa hilo ni kosa.
na alikuwa bado hajamuoa inasemekana.
Sasa kwa nini umpige? Yaani ukisema ulimpiga na maana ni makame nguvu wewe. Sasa kwa ulimpiga ndio ukampasua pasua kweli vile? Nilimpasua pasua lakini ilikuwa ni zamani.
Okay, mimi nina swali hapo hapo. Kama alimpiga zamani, afu Shilole imekuwaje amekuja kuachia siku
Sasa kama alimpiga zamani na sasa hivi kampiga kidogo, sio nakumbusha yale madonda yote.
hasa hapo watu wakawa na connect dots kwamba Shilole ana bwana mwingine. Kwa hiyo
Yupi sasa? Mtu akiconnect dot inabidi aseme ni
na Shilole haishi na Uchebe sasa hivi.
aishi. Uchebe yuko kwake huko, hawezi kuishi.
Ile nyumba aliojenga vipi?
Hawajajenga. Uchebe amekuta nyumba ile imeisha.
Sasa si amemuoa, sasa si ni nyumba yao.
Amemuoa wapi wewe? Wewe ni mwehu wewe. Nyumba ile tumejenga sisi, tumehangaika matofali, tunaenda kununua mchanga, simenti.
Baba Levo. Si ni mume wake lakini.
Kwanza Uchebe hawezi kudai ile nyumba.
Okay.
Itakuwa ni mambo ya aibu.
Kwa hiyo Uchebe anaishi wapi na Shilole mwenyewe?
Itakuwa ni mambo ya aibu. Yeye ameenda kupanga huko.
Shilole kaenda kupanga.
Yeye, Shilole yuko kwenye nyumba yake.
Kwa hiyo Uchebe kaenda kupanga.
Yeye.
Okay.
Sasa Uchebe ana nyumba. Ameenda kupanga. Ile nyumba tumejenga sisi tumehangaika. Mtu ambaye angeweza kusema ile nyumba kwamba yeye hata Nuhu angeweza kusema.
Sasa si.
Kwa sababu tumeanza kiwanja tuko na Nuhu.
Lakini unajua Baba Levo, Nedy Music.
Akaja Sweden Music, akaja nani wote
Nandy Music imewahi tembea na Shilole?
Miaka mingi wewe ndio hujui vitu, tulia upewe vitu kielele.
Okay.
Ole nyolo, ole nyolo, I'm good.
Ilikuwaje? Ngoja kwanza basi Baba Levo, ngoja kwanza, ngoja basi, ngoja kwanza.
Sasa ufikia tu vitu viishe.
Watu wakawa wanasema labda ile ni kiki, unajua vitu kama hivyo eh. Labda kwamba Shilole anatafuta kiki.
Kiki gani mtu ashapewa talaka wewe mwehu?
Sasa hiyo kiki hiyo, I mean hiyo talaka sinaweza anaweza karudi Shilole.
Talaka rejea hiyo ndio iko inanikera mimi hiyo.
Kwa hiyo ulitamani nini?
Talaka rejea tatu. Ape talaka tatu.
Utamuoa wewe sasa?
Ape talaka tatu.
Je, kama bado anampenda?
Nani?
Alafu inaonekana Baba Levo labda unaweza ukawa unamshawishi labda wewe usirudi.
Namshawishi nini?
Eh?
Namshawishi nini?
Labda unamshawishi asirudi labda kwa.
Abda, mimi najua Shilole hawezi kurudi.
Okay.
Ameshachoka.
Okay.
Amechoshwa na hali iliyokuwepo na vitu kama hivyo, najua hawezi. Sababu hata ukimtajia tu jina hilo mnakuwa mnagombana.
Akikwambia labda umtafutie bwana, wewe ni bwana wa aina gani unaweza?
Mimi siwezi kumtafutia bwana Shilole, itakuwa ni lawama.
Wewe si yule mshikaji wake?
Siwezi. Tamshauri apate bwana, nitamshauri bwana huyu yuko hivi, lakini sio eti mimi ndo nimtafutie, hiyo siwezi kufanya.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.